Mwalimu, mshambuliaji huyu ambaye mko naye anaonekana kama kuwa butu sana hasa eneo la mwisho, na mashabiki wengi wanaanza kuona mbona kuna pengo kubwa sana kwa Selemani Mwalimu, wakatamani hata kocha muingize Ino Loemba. Unasemaje kuhusiana na kiwango cha Selemani Mwalimu?
Mchezaji hawezi. Azam ni timu bora, tumecheza na timu bora na benchi la ufundi bora, na hata ukimwangalia Mwalimu tight marking waliokuwa wanacheza naye sawa, walikuwa wanamkaba wachezaji zaidi ya wawili, si umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Suleiman Mwalimu, na hata hivyo ametengeneza nafasi, alikuwa anajiposition, anachukua, anaingia nazo ndani, na ndio maana penalti moja ile refa amefanya nini, ameikataa. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Suleiman Mwalimu. Miongoni mwa mastreka ambao wana magoli saa ya kufunga on play ni Suleiman Mwalimu, ana goli 6 mpaka sasa hivi. Striker ambaye top scorer ana goli ngapi? Ana goli 7, lakini Suleiman Mwalimu ana goli 6, goli la penalti ni moja. Yule mtoto mwenye goli 7 ana goli za penalti 3. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu bado kwa mastreka wetu wa Tanzania bado ni striker bora kuliko striker yoyote.
Kuelekea huu mchezo, Ahmed Ally alizungumza akasema, mnasifia sana, mmefanya usajili mzuri dirisha dogo, Azam ndo kinaenda kuwa kipimo sahihi kama kweli Simba mmefanya usajili ulio bora na wachezaji wenu wana viwango bora. Tumeona hilo jibii leo.
Tumeliona leo, tumeliona na ndio maana yani pamoja wana muda mchache tofauti na Azam. Azam timu yake anayo karibu na wachezaji wengi pale wana misimu miwili sawa na wengine tayari wameanza katika dirisha kubwa sawa la usajili, lakini sisi wachezaji takribani 7 walioanza leo kwenye kikosi wote wamekuja katika nini, katika dirisha dogo. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba sio kipimo. Azam ni kipimo sahihi kwa sababu Azam ni timu kubwa naye vile vile ni title contender.
Licha ya gharama kubwa ambayo imewekwa na Azam FC 15,000 ambayo ilizua pia, alizungumza Ahmed Ally kwa niaba ya Simba kwamba sio kiwango rafiki, lakini mashabiki tumeona wamejitokeza kwa wingi. Hii ina maana gani?
Sisi Simba kiingilio hata kiwe kikubwa vipi sio shida zetu katika kuisupport timu yetu. Sasa kama ninaweza kutoka ninakotoka mpaka naenda Meja ya Isamuhyo, ukibolti nauli karibuni takriban 20,000, lakini bado naenda kuiangalia nini Simba. KMC kiingilio tulikuwa tunalipa 10,000, ndio kwa mara ya kwanza. Yaani sisi ndio timu ya kwanza kuanzisha viingilio vikubwa. Hata ukienda kwenye siku ya Simba Day, sasa sisi ndio tamasha ambalo linaongoza kwa nini? Kwa bei kubwa. Kwa hiyo sisi 15,000 sio shida zetu. Na ndio maana umeona uwanja mzima tumejaa. Tumewalipia mpaka watu wao. Hamna mtu wa Azamu ambaye alolipa kiingilio. Walikuwa wanaingizwa kwa makundi makundi pale. Mtu anayekuja na tiketi anapanga foleni, lakini wao walikuwa wanafunguliwa geti wanafanya nini? Wanaingizwa. Kwa hiyo sisi tumewafanya nini? Tumewalipia viingilio mpaka wao. Kwa hiyo sisi kiingilio cha 15,000 sio shida zetu. Mimi hapa nilipo mpaka kadi hizo wamezikataa. Sawa, kadi zile za bodi ya ligi. Sawa, sisi ni stakeholder wa bodi ya ligi, lakini tumekataliwa kuingia katika uwanja wa nini? Wa Chamazi kwa mara ya kwanza. Lakini tumetoa hela shilingi 30,000, 25,000 tume.